Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ayuha almuslimun, usikum ma'a wasiyati nafsi bitaqwallahi jalla fi ula, fa innahu faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, kwa hakika na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, fa amma ma uridu an udhakkirakum fi hadhihi ad-duqaiqat al-qulayyala, na ama jambo ambalo ningependa kuwakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu katika hizi dakika chache, tutakumbushana alhayau. Leo tutazungumzia mada ya alhaya. Leo tutazungumzia haya. Tunaona kiasi gani namna haya ilivyokosa katika jamii, madhara yake yalivyokuwa makubwa sana. Leo tunaona vijana wetu walivyokosa haya, madhara yake yalivyokuwa makubwa. Leo tunaona ilipokosekana haya, ndoa zetu zimekuwa ni mtihani, ndugu zangu katika imani. Sasa tuangalie alhaya. Kwanza tujue ya kuwa innal hayaa huwa ra'su makarimil akhlaqi. Tutambue hakika ya haya ndiyo kiongozi wa tabia njema. Haya ndiyo kiongozi wa tabia njema. Vile vile innal hayaa huwa zinatul islami. Vile vile haya ndiyo pambo la Uislamu, ndiyo pambo la Muislamu. Muislamu atakapokosa haya, basi Uislamu wake umekosa pambo zuri, Uislamu wake umekosa pambo ambalo lina sharafu kubwa, ndugu zangu katika imani. Kwa sababu i'lamu anna likulli ahli millatin, tambueni hakika kila mila, kila watu wana tabia zao na adabu zao ambazo wanapambanukiwa nazo. Na Uislamu huu, ndugu zangu katika iman, wa ahlu millati lislami khuluquhumul haya, na ama Uislamu tabia yao ni haya. Ndugu zangu katika iman, vile vile tujue ya kuwa fa innal hayaa huwa khuluqul islam, hakika ya haya ndiyo tabia ya Uislamu, ndiyo tabia ya Muislamu, ndiyo tabia anayotakikana kujipamba nayo Muislamu. Katika hadith ya Anas radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, inna likulli dinin khuluqan, hakika ya kila dini ina tabia zake, kila dini ina tabia zake. Wa khuluqul islami alhayau, na ama tabia ya Muislamu, tabia anayotakikana kujipamba nayo Muislamu, tabia ambayo anayotakikana kupambanukiwa nayo Muislamu ni alhaya, ni haya, ndugu zangu katika imani. Walhayau yakunu min Allahi wa rasulihi wannas. Vile vile tunatakikana kwanza tuwe na haya na Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na haya na Allah, tumuonee haya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vipi tutakuwa na haya na Allah subhanahu wa ta'ala?
Wayakunu alhayau min Allahi, tutakuwa na haya na Allah subhanahu wa ta'ala, ama ataonekana mja ya kwamba huyu ana haya na Allah subhanahu wa ta'ala, hina ya'rifu al-abdu rabbahu, pale atakapo mja atakapomjua Mola wake, akafuata maamrisho, akayaacha makatazo, akafanya yale ambayo anayoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hina ya'rifu al-abdu rabbahu, pale mja atakapomtambua Mola wake, atakapomjua Mola wake, wa adhamatahu, na akatambua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, akatambua ukubwa wa Allah, wa itla'uhu alayhi, na akatambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona popote unapokuwa. Allah anakuona sehemu popote ulipojificha, Allah anakuona. Akayajua hayo vile vile, wa ilmuhu bi kha'inatil a'yun, na akatambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayajua hata yale yaliyofichikana, anayajua yale yaliyo ndani yetu, anayajua yale yaliyo vifuani mwetu, yaliyo katika nafsi yetu, hata yale tunayoyafikiria. Mtu akajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiona, basi huyo atakuwa na haya na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile wayakunu alhayau min rasuli sallallahu alaihi wasallam, vile vile mtu atakuwa na haya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo atakapofuata yale ambayo ameyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akayaacha yale ambayo hakuyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akayaacha yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyaelekeza, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia yale ambayo aliyotuamrisha basi tuyafate, na yale aliyotukataza basi tuepukane nayo. Ndugu zangu katika imani, vile vile wayakunu alhayau min nas, vile vile tutambue ya kuwa haya kwa watu, innal hayaa muru'atul insan, haya ni utu wa mtu. Atakapokuwa mtu na haya, basi huyo utu wake utaonekana, utu wake utakuwa sawa sawa. Lakini vipi ndugu zangu katika imani, mtu atakapokosa haya, vipi utu wake utakuwaje? Anafanya anachotaka, anazungumza anachotaka, ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Alhayau dalilun ala muru'atil insani, haya ni dalili ya utu wa mtu, ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Innal mu'mina yastahi an yu'dhiya al-akharin, muumini ni yule ambaye anakuwa na haya kunako kuwaudhi wenzake, kunako kuwafanyia matendo machafu, kunako kuwazungumzisha maneno machafu, sawaan bilisanihi, haijalishi maudhi hayo, haijalishi maudhi hayo ni kwa ulimi wako, haijalishi maudhi hayo ni kwa mikono yako. Fala yaqulu alqabiha wala yatalaffadhu bisui, hatakikani mtu kuzungumza maneno ambayo ni mabaya, kutamka lafdhi ambazo ni chafu. Hayo yote muumini anatakikana awe na haya. Vile vile ndugu zangu katika iman, alhayau sifatullahi, alhayau sifatun min sifati llahi tabaraka wa taala. Haya, aibu ni sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa taala. Katika hadithi ya Salman al-Farisi ani nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Salman al-Farisi, anasema inna Allaha hayyun karimun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu. Yastahyi idha rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi an yaruddahuma khaibatain. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na haya. Alhayau alladhi yaliqu bijalalihi, Allah ana haya, haya ambayo inaendana na utukufu wake. Pale ambapo mja anaponyanyua mikono anamlilia Allah, anaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala atatuliwe matatizo yake, Allah anaona haya Mja wake amenyanyua mikono kumuomba, alafu Allah subhanahu wa ta'ala ayaruddahuma khaibatain, Allah amuache patupu, Allah asijibu dua yake. Allah anakuwa na haya katika hilo, ndugu zangu katika imani. Vile vile wal haya sifatun min sifati al-anbiya, vile vile haya ni sifa miongoni mwa sifa za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam katika hadithi Musa, inna Musa kana rajulan hayiyan sitiran, hakika Musa alayhi salatu wassalam kana rajulan hayiyan, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na haya ya juu, alikuwa na aibu kubwa. Kana rajulan hayiyan, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na haya, sitiran, na tena akijistiri. La yura min jildihi shay, haonekani katika mwili wake, haonekani katika mwili wake chochote, istihyaan minhu. Lakini yote hiyo ni kwa nini? Anakuwa na haya na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni haya ambayo alikuwa nayo Nabiyullahi Musa. La yura min jildihi shay'un, haonekani katika mwili wake chochote. Leo tuangalie vijana wetu, ndugu zangu katika imani. Angalia vijana mavazi wanaoyavaa, angalieni mabinti zetu mavazi wanaoyavaa, wanatembea mili yao ikiwa uchi. Vijana wanatembea wamevaa nguo ambazo wametelemsha suruali zao, wamevaa mavazi ambayo yaliyochanika na wala hawajali, ndugu zangu katika imani. Nabiyullahi Musa yeye alikuwa akijistiri, haonekani chochote katika mwili wake, akiwa na haya. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi katika haya? Kana ashaddu hayaan min al-adhra'i fi khidriha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashaddu hayaan, alikuwa na haya ya juu, alikuwa na haya ya juu minal adhra'i fi khidriha, kana kwamba ni yule binti ambaye amefikia wakati wa kuvunja ungo, amefikia wakati wa kubaligh, alafu namna anavyokuwa na haya, namna anavyokuwa na haya. Na hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa na haya, ndugu zangu katika imani. Vile vile ummat alislam, ndugu zangu katika imani, qillatul hayai min mautil qalbi, tutambue kupungukiwa kwa haya, kuondokewa na aibu ni dalili ya kuwa moyo umekufa. Haya ikiondoka, moyo umekufa. Fakullama kana alqalbu ahya, pale ambapo moyo unapokuwa hai, kana alhayau atamma, basi haya inakuwa imekamilika. Mtu anapokosa haya, basi huo moyo umekufa, ndugu zangu katika imani. Lakini moyo huo unapokuwa hai, moyo unapokuwa hai, basi ni sawasawa mtu anakuwa amekamilika katika haya, ndugu zangu katika imani. Alhayau madatu hayati alqalbi, haya ni jambo ambalo linaufanya moyo uwe hai. Wa huwa aslu kullu khairin, na haya ndiyo asli, ndiyo chanzo cha kheri zote, ndiyo chanzo cha kheri zote. Wa dhahabuhu dhahabu lkhairi ajmaihi. Ndugu zangu katika imani, kuondoka kwa haya basi ni sawasawa umeondokewa na kheri zote. Kuondokewa kwa aibu ni sawasawa umeondokewa na kheri zote. Ndugu zangu katika imani, leo watu wala hawajali, hawajali kunako haya. Wanaona haya kana kwamba ni kitu ambacho hakina maana, ni kitu ambacho kilichopuziwa katika jamii. Si mkubwa wala si mdogo, si mwanamke wala si binti. Haya imeondoka. Inapoondoka haya, basi imeondoka kheri yote, ndugu zangu katika imani. Kwa sababu faman la hayaa fihi, yule ambaye atakosa haya, yule ambaye ataondokewa na haya, yule ambaye atakosa haya, atakosa aibu, mayitun fi dunya, huyo ni sawasawa na mtu aliyekufa, huyo ni sawasawa amekufa hapa duniani. Wa shaqiyun fil akhirah, lakini vile vile mtu aliyekosa haya, Huyo ni mtu ambaye atakuwa muovu akhera. Ndugu zangu katika imani, ummat alislam, ndugu zangu katika imani, ma aqbah al-insan bila hayain, ni ubaya ulioje wa mtu ambaye atakosa haya. Ni mtu mbaya kiasi gani mtu ambaye atakosa haya, wala adabun, na wala atakosa adabu, anazungumza anachokitaka, yafalu ma yasha, anafanya analolitaka, wa yatakallamu ma yasha, na anazungumza lolote analolitaka. Leo angalia vijana wanavyozungumza maneno yao, angalia bodaboda maneno yao. Wallahi anaweza akazungumza jambo, wewe uliyesikia jambo hilo ukawa na haya, lakini yeye hajali wala alichokiongea. Ma akbahu linsan bila haya, ni ubaya ulioje wa mtu aliyekosa haya, akafanya anachotaka, akazungumza anachotaka. Min arradhail, katika mambo ambayo ni machafu, katika mambo ambayo ni mabaya. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikia ndugu zangu katika imani, wewe uliyekosa haya, idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha lam tastahi, utakapokosa haya, utakaposhindwa kujipamba na haya, ukazungumza unachokitaka, ukafanya unalolitaka, idha lam tastahi, pale utakapokosa wewe kuwa na haya, kujipamba na haya, ukakosa kumuonea haya Allah, kuwaonea haya watu, basi fasna ma shi'ta, wewe fanya lolote unalolitaka. Anasema Al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu tabaraka wa taala, almaana ay man lam yastahi sana ma shaa. Maana ya hadithi anatafsiri huyu mwanachuoni ya kwamba man lam yastahi, yule ambaye atakosa haya, sanaa ma shaa, huwa anafanya lolote lile analolitaka, huwa anazungumza lolote analolitaka. Fa innal mani'a min fi'li alqabaihi alhaya, kwa sababu kizuizi cha kufanya matendo mabaya, kizuizi cha kuzungumza maneno machafu ni alhaya, ni haya. Ndugu zangu katika iman, tutakapokosa haya basi tutafanya tunalolitaka, tutazungumza tunalolitaka. Lakini je, hivyo ndivyo inavyotakiwa? Faman lam yakun lahu alhaya, yule ambaye atakosa haya, inhamaka fi kulli fahshain wa munkarin, yule ambaye atakosa haya atazamia na atafanya katika kila aina machafu na katika kila aina ya mabaya, yeye atafanya. Ndugu zangu katika imani, qala ahadun min as-salaf, amesema mmoja katika wema waliopita, inna Allaha idha arada bi'abdihi sharran, hakika ya Allahu subhanahu wa ta'ala anapomtakia mja wake shari, anapotaka shari kwa mja wake, nazaa minhu alhaya. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka shari kwa mja wake, au halakatan, au anapotaka maangamivu kwa huyo mtu, nazaa minhu alhaya, Allah subhanahu wa ta'ala anamuondoshea haya. Ummat alislam, ndugu zangu katika imani, tuzungumzie min a'dhami madhahiri naqsi alhaya, tuzungumzie katika mambo ambayo yanayodhihirisha moja kwa moja ya kuwa haya tayari ilikwisha ondoka, mambo ambayo yanatuonesha live ya kuwa haya hakuna. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, hizi zama tulizomo ni zama ambazo zenyewe zinazungumza, zama zenyewe zinakuita na kukwambia utrukil haya fa inna zamana alhayaa qad walla wanqadha. Zama zenyewe zinakulingania na kukwambia ya kuwa achana na mambo ya aibu, utrukil haya, achana na mambo ya aibu, fa inna zamana alhayai qad walla wanqadha, hakika ya zama za haya, zama za aibu tayari zimekwisha pita. Leo anaonekana akiwa na haya, anaonekana ni mtu aliyopitwa na wakati, anaonekana ni mtu ambaye hajui future yake, hajui huyu, hajui utandawazi bwana, hajui dunia inavyokwenda. Sasa tuangalie min a'dhami madhahiri naqsi alhaya, miongoni mwa mambo ambayo Yanayotudhihirishia ya kwamba haya hakuna tena. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ni alfuhshu fil kalam, kuzungumza maneno mabaya, kuzungumza maneno machafu. Katika hadithi aliyopokea Aisha radhiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna sharra nnas, hakika mtu ambaye ni mshari, inna sharra nnasi manzilatan, hakika mtu ambaye atakuwa na mafikio mabaya mbele ya Allah siku ya Kiyama, atakuwa na mafikio mabaya ni mtu gani? Ni yule ambaye mantarakahu au wadaahu nnasu itqaa fuhshi, ni yule ambaye watu wameamua kuachana naye, watu wameamua kutengana naye, lakini wametengana naye kwa jambo gani? Itqaa fuhshi, kwa ajili ya kuepuka uchafu wa maneno yake, kwa ajili ya kuepuka uchafu wa matendo yake, mpaka watu wanaamua kutengana na huyo mtu. Alfuhshu fil kalam, maneno machafu. Ndugu zangu katika imani, muumini hatakikani kujipamba na maneno machafu. Muumini hawi na maneno machafu. Muumini ni yule ambaye maneno yake yana faida, maneno yake yanaleta faida kwa wenzake. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye atakosa kheri ya kuzungumza basi na anyamaze. Ndugu zangu katika imani, hadithi ipo katika sahihi mbili. Vile vile jambo la pili, min a'dhami madhahiri naqsi alhaya, miongoni mwa mambo ambayo yanayodhihirisha haya kuondoka. Na katika jambo hili ni jambo ambalo tunatakikana kuwa nalo makini. Ni jambo gani? Almujaharatu bil maasi wadhunubi. Ni jambo gani? Kudhihirisha maasi na madhambi. Kudhihirisha, yani mtu anafanya jambo watu wanamuona, hajali ya kuwa Allah anamuona, hajali ya kuwa watu wanamuona, yeye tayari ameshaondokewa na haya. Ndugu zangu katika imani, sikia alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa ay yawm alqiyama. Mtume anasema kullu ummati, umma wangu, kullu ummati muafa, umma wangu wote utasamehewa, umma wangu wote utapata msamaha, illa man, isipokuwa wakina nani? Umma wangu wote utapata msamaha, ay yawm alqiyama, siku ya kiyama. Illa man, isipokuwa wakina nani? Illa almujahirin, isipokuwa wale wanaodhihirisha maasi, wale wanaodhihirisha madhambi. Ndugu zangu katika imani, anasema mmoja katika wanachuoni akiwa na tafsiri, ma huwa almujahara, na ni nini maana ya almujahara? Hii kudhihirisha nini maana yake? Maana yake ayamala arrajulu amalan billaili, ni mtu amefanya jambo usiku, hakuna aliyemuona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna aliyemtizama isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha alikuwa katika chumba kajifungia, aidha alikuwa katika kiza, hakuna yote aliyemuona isipokuwa Allah. Ayamala arrajulu amalan billaili, mtu amefanya jambo usiku, hakuna yeyote aliyemtizama. Thumma yusbihu waqad satarahu Allahu alayhi, na kisha mtu huyo akaamka hali ya kuwa ikafika asubuhi, hali ya kuwa usiku huo Allah subhanahu wa ta'ala alimstiri katika maasi hayo aliyoyafanya, alimstiri katika madhambi hayo aliyoyafanya, hakuna yeyote aliyemuona. Lakini mtu akaamka asubuhi, ile stara aliyomwekea Allah akawa haoni thamani yake, akaamka asubuhi akaanza kuwatangazia watu. Fayaqul, akasema ya fulan, e fulan, rafiki yangu bwana, inni amiltu albarihata kadha wa kadha. Akaanza kuambia watu, bwana, mimi jana usiku nimefanya jambo kadhaa. Bwana, yule binti tayari, yule mke wa fulani tayari, yule bwana fulani jambo fulani tayari nishafanya. Akaanza kuwatangazia watu hali ya kuwa Allah alimstiri. Ndugu zangu katika imani, waqad bata yasturuhu rabbuhu, hali ya kuwa usiku huo alimstiri Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa yusbihu yakshifu sitra Allahi alayhi, na mtu akaamka anaondoa ile stara aliyostiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo ni wangapi ambao hawaoni haya kutangaza madhambi yao walioyafanya, kutangaza maovu yao walioyafanya? Ndugu zangu katika imani, inna sharra nnasi manzilatan, hakika mtu mbaya atakayekuwa na mafikio mabaya mbele ya Allah ni mtu gani? Huwa alladhi la yubali ayarahu nnasu musian, ni yule ambaye hajali hata kama watu wakimuona katika maasi, hata kama watu wakimuona katika machafu, yeye hajali. Ndugu zangu katika imani, anasema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, anasema idha khalauta nnasa biribatin fi dhulumatin wan nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadhri al-ilahi wa qul inna alladhi khalaqa adh-dhalamu yarani. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, idha khalauta an-nasa biriba, utakapojitenga katika watu, umejificha katika watu, hakuna mtu anayekutizama isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama upo katika chumba hakuna anayekutizama, ama upo katika kiza kizito hakuna anayekutizama isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafsu da'iyatun, lakini nafsi yako ikiwa inakuita, fanya bwana, nani anakutizama wewe? Fanya. Nafsi yako inakuita, bwana fanya jambo hili. Nafsi yako inakupambia jambo hilo ni zuri, fanya. Wa nafsu da'iyatun ila al-isyani, basi kama utakosa haya, fastahi min nadhri ilahi, basi kuwa na haya ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, Allah anakutizama. Waqul, na kisha uiambie nafsi yako, innal ladhi khalaqa adh-dhalamu yarani, hakika yule ambaye ameumba kiza, yule ambaye ameumba hichi kiza nilichojificha ndani yake, basi ananiona. Ndugu zangu katika imani, hivyo ndivyo tunavyotakikana kuwa katika haya.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر